Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Tatu. Asante sana Mheshimiwa Rais. 1, 2, 3. Mkasi umeongea. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Mitano tena. Tulivyosema tutafundishia, tutatumia kwa ajili ya kujisomea. Kwa hiyo unaingia hapa katika hapa unaenda kusearch masomo ambayo nitakuwa najisomea, kwa sababu hii ni njia rahisi sana kwa kutumia kujisomea. Kwa hiyo mfano kama nataka kutumia somo la biology,
Bahati mbaya hakuna internet sasa.
hamna shida mwalimu, Mheshimiwa Rais Hussein.
Sasa nimesema nimekuja leo hapa kwa madhumuni ya kuja kufungua rasmi skuli yetu hii, lakini vile vile nimekuja kuwahakikishia wananchi wa Tumbatu kwamba ahadi zangu zote zimeanza kutekelezwa na zinaonekana. Tuliahidi tutajenga skuli ya ghorofa hapa na leo tumekuja kuifungua, na nimeingia humo ndani, ina viwango vyote ambavyo vinapatikana katika skuli ambazo ziko mjini Unguja na kwengineko, zinafanana sawa sawa na hii. Ukiingia unakuta maktaba ya kisasa, unakuta maabara za kisasa za sayansi, unakuta chumba cha kompyuta. Alimradi baada ya hapa sasa, vijana pia wameniahidi nikiwa humo ndani, wananiambia sisi tutafaulu sana, wewe jitayarishe kutupokea Ikulu tunapokuja kwa kutupongeza. Jitahidini sana kusoma kwa bidii ili tuhakikishe vijana wetu wote wanafaulu. Na hapa niseme kwamba ufaulu hapa Zanzibar sasa hivi umeshaanza kuwa mzuri sana, na ujenzi huu nina uhakika baada ya miaka michache ijayo tutakuwa vijana wetu karibu wote wanafaulu vizuri sana. Miundombinu hii tunayoijenga sisi tungependa wanaoajiriwa watoke huku huku Tumbatu, walimu watoke Tumbatu, wafanyakazi wa afya watoke Tumbatu, na wote wale wanaoshughulikia masuala ya umeme wa shirika la ZECO watoke Tumbatu, wanaoshughulikia maji watoke Tumbatu. Kwa hivyo naagiza mamlaka zote zinaofanya ajira ikiwemo Wizara ya Elimu na wizara inayoshughulika na masuala ya umeme na wizara inayoshughulika na maji ZECO, kwamba kuanzia sasa kwa mambo ambayo yako huku Tumbatu hakuna haja ya mtu kukaa huko mjini awe anavuka maji kila siku kuja huku, waajiriwe wa hapa hapa, wala hatutopata tatizo la watu kuchelewa kazini ati kwa sababu usafiri umekuwa shida kutoka upande wa pili. Kwa nini asikae hapa hapa?
Ni ufunguzi wa skuli hii ya sekondari ambayo itaunganisha wanafunzi wote wa Zanzibar. Lengo la wizara ni kuhakikisha tunaanzisha michipuo hapa kutoka wanafunzi maeneo yote, na michipuo ambayo itakuwa ni lengwa kutokana na shughuli za kiuchumi ambazo zina mnasaba na kisiwa hichi cha Tumbatu. Mheshimiwa, tunakupongeza kwa serikali yako kuruhusu mabilioni ya shilingi kutumika katika sekta ya
Skuli hii imejengwa na kampuni ya Simba Developers na kusimamiwa na kampuni ya ushauri elekezi ya AENQ Consultancy Limited kwa thamani ya shilingi bilioni 7.015. Mheshimiwa mgeni rasmi, skuli hii ni ya ghorofa tatu, ina madarasa 41, vyoo 32, ofisi ya mwalimu mkuu na wasaidizi wake, ofisi za walimu vile vile, kuna ukumbi wa mkutano, kuna maabara mbili, kuna chumba cha tehama, kuna chumba cha kuswalia kwa watoto wanawake na kuna chumba cha ushauri nasaha pamoja na maktaba. Mheshimiwa, skuli hii Kwa ukubwa wake itakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 1845 kwa wakati mmoja kwa mkondo mmoja.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.